Ngendembwe za kwetu.
Mara ngapi ushachepuka na mashemeji zako?
Mara kibao.
Na nikwambie kwamba shemeji yenyewe ambaye alikuwa anaambiwa kwamba analiwa ni huyu hapa. Kwanza ulijisikiaje unapoambiwa eti shemeji analiwa, shemeji mwenyewe ndio wewe? Why?
Sio kweli.
Wewe mwenyewe unachekelea hivi, utaliwa kweli ndugu yangu?
Sio mbaya.
Sio kila anayeliwa samaki. Unasema?
Kawaida tu.
Kwa hiyo mwenyewe uko tayari?
Nipo tayari.
Kaka njoo, yuko wapi? Njoo, njoo. Njoo. Hizi ni ngendembwe ambazo tumezikuta huku kwetu. Inakuwaje? Mmiliki wa huyu yuko wapi? Mmiliki mwenyewe yuko wapi?
Mmiliki yupo ule pale.
Yuko wapi? Yule kule? Ndo yule. Na nani? Mansuri. Mansuri njoo. Njoo. Njoo, njoo. Mambo?
Poa, shwari.
Shwari. Kuna sekeseke kule ambalo limetokea.
Mm.
Yule jamaa yule alimchukua demu wako na akasemaje?
Eh.
Anaweza akamla afu ikawa fresh tu.
Kawaida.
Nikamuuliza bidada yenyewe, vipi na wewe uko tayari? Unasema naye akasema kawaida. Wewe ndo mmiliki wa yule binti, mbona unatetemeka? Pressure imepanda. Nataka twende, twende, twende. Haiwezekani. Haiwezekani nyimbo ya Manfongo kwamba hainaga ushemeji. Jamani, mimi nimewakutanisha hapa. Nataka nijue. Sogea bra, sogea, sogea, sogea. Ehe. Hawa watu bwana. Bibi harusi wetu ni huyu hapa. Na huyu ndo bwana harusi. Huyu ni shemeji. Lakini shemeji huyu haoni tatizo kumla shemeji yake. Je, bwana mkubwa analiongeleaje hili?
Swali gumu hilo.
Ndio maana nikakuuliza kwa kuwa gumu, kwa sababu nataka jibu.
Inategemea iko vipi?
Ehe, kivipi?
Labda mimi sijue tu.
Ehe. Nimekuuliza pale ukaniambia fresh tu. Uko tayari kumuona mshikaji anamchukua?
Ah, hamna kitu kama hicho shemeji yake.
Mke wa mtu ni sumu.
Sio kweli bwana.
Ehe.
Unakula, unakula.
Sasa wewe uko tayari kumla shemeji yako mwenye mke hataki, inakuwaje? Urafiki gani? Urafiki wa mke wa fisi huu?
Asi tunaishi naye yeye mwenyewe bila kujua mwenyewe, akiwa hata kama akiwa anajua, asipojua potelea mbali.
Hivi siku unajua rafiki yako anamchukua mke wako inakuwaje?
Kawaida.
Kawaida kivipi?
Si rafiki?
Alafu mbona umepooza sana? Wewe uko tayari mkeo kweli achukuliwe na rafiki kweli? Uko tayari kweli mkeo achukuliwe?
Kawaida rafiki, kawaida rafiki.
Kawaida rafiki.
Eh.
Kwa hiyo hata mimi rafiki wa mume wangu naweza kutembea naye.
Sawa.
Ndio mlivyo Mwananyamala hivyo eti?
Labda ikiwa kwenye ndoa sawa, lakini kama sio kwenye ndoa
Kama iko kwenye ndoa sawa, ruksa kutembea naye ikiwa
ndoa si sawa.
Ila kabla ya ndoa.
Vingine vinafuata tu.
Kabla ya ndoa mnaanza mahusiano ambayo baadaye yanapelekea ndoa. Why uruhusu mke wako aweze kuchukuliwa?
Ndio maana nikasema labda nisijue.
Mwananyamala hiyo. Bidada na wewe uko tayari kabisa kuweza kuwachanganya?
Nipo tayari.
Dada umekosa haya wewe. Hivi unaongea kweli unatania?
Mimi napata hela, kama hana hela sasa mimi wa nini?
Kabisa, uone kama unamdhalilisha kijana wa watu.
Atajijua mwenyewe.
Unachokiangalia kwa mwanaume ni kitu gani haswa?
Naangalia hela na maisha yake.
Ukiacha hela maisha yake kivipi?
Kama
Maisha yake wewe yanakuhusu nini?
yananihusu kwa sababu ni mtu wangu.
Sasa ikiwa anakutimizia vitu vyote vile na maisha yake mabaya, unamwacha?
Basi.
Wewe kwa hiyo wewe ni mwanamke wa raha tu, shida hapana. Eti
Shida atajijua mwenyewe, mimi raha tu.
Kabisa?
Ngendembwe za kwetu.
Ndio tunashangaa leo watoto wanaongea hivyo.
Eti Enzi zenu ilikuwaje?
Haikuwa hivyo kabisa. Wastaarabu sana. Lakini sasa hivi tunashangaa watoto wetu.
Eti
Ngendembwe za kwetu.
Masuala ya kula miwa ni jambo la kawaida. Sawa eh? Ni aje?
Yeah, you look it's nice, good.
Shwari. Usitake kuniambia Kiswahili hujui.
Enjoy pole pole kidogo kidogo, but I like to learn Swahili. I want to learn Swahili.
Unatokea wapi?
I'm from the US, but I came to Tanzania for visit.
Eti eh? Unakielewa hichi ambacho anakizungumza? Mimi nataka nimzungumzishe Kiswahili leo na ataelewa. Tuko live kupitia Wasafi TV.
Swahili people is very nice. I love Swahili. I love to speak Swahili. The people of Tanzania is a very good people. Tanzania and Magufuli is doing good work in Tanzania. You see good job. So we love Tanzania. We want to learn Swahili, and I want to learn Swahili.
Asante.
Thank you, Tanzania.
Thank you. Tanzania yetu ni amani na imejaa visa mkasa vya hapa na pale, lakini mimi nimepata mua. Yes, kutoka maeneo haya. Ngendembwe yetu ni hiyo ambayo umekwisha ifahamu kutoka kule maeneo ya kwa Mwinjuma. Yes.
Lakini nikwambie kwamba unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ambayo unaiona hapo chini kwa tukio lolote ambalo linajiri katika mtaa wako wa saa wa Kungwi. Ni huu hapa.